Ni siku ya pili ya kambi hii ya uchunguzi na matibabu bure ambayo inafanyika hapa katika hospitali ya vitongoji iliyopo Chake Chake Pemba na hospitali ya Kinyasini iliyopo wilaya Wete inaendelea kwa mafanikio makubwa, huku wananchi kutoka maeneo mbalimbali kisiwani Pemba wakiendelea kujitokeza kupata huduma kutoka kwa madaktari bingwa na bingwa bobezi.
Tumeanza rasmi jana tarehe 27 na mpaka sasa hivi kama mnavyoona wagonjwa wanaendelea kuhudumiwa, na alhamdulillah hakuna mgonjwa yeyote ambaye atakaye baki, kwa sababu tunategemea kambi yetu kuendelea kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 31. Kwa siku ya leo tunategemea operesheni zisizopungua 20 kufanyika, na bado tunaendelea, wanaendelea watu kuangaliwa afya zao na maeneo mengine yote ambayo magonjwa mbalimbali yanaendelea kuhudumiwa. Na alhamdulillah tunawaomba na kuwataarifu kuendelea kuwasisitiza Wanapemba kwamba waendelee kuja. Hakuna mwanapemba mgonjwa yeyote ambaye hataweza kupata huduma. Madaktari bingwa na bingwa bobezi wapo wa kutosha, famasi yetu madawa yapo ya kutosha, huduma zetu ni nzuri, watu wapo kwa hali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu wa Pemba.
Kambi hii inafanyika katika maeneo matatu tofauti tofauti. Tupo katika mkoa wa Kusini ambapo tupo katika hospitali ya Vitongoji, lakini pia kwa mkoa huu wa Kaskazini tupo katika hospitali hii ya Kinyasini. Lakini pia timu ya madaktari bingwa wa mifumo ya mikojo yani urology wapo katika hospitali ya wilaya ya Micheweni. Kwa hiyo kiufupi ni kambi kubwa sana, kambi kubwa sana ambayo inalenga kufikisha huduma kwa Watanzania wenzetu katika mkoa, sehemu hii ya Pemba wanaotakadiriwa kufikia 10,000. Tunalenga kuwafikia hapa, huduma mbalimbali zinatolewa. Timu ya madaktari bingwa iliyosheheni madaktari bingwa wanawake, madaktari bingwa wa mifupa, madaktari bingwa wa macho, madaktari bingwa wa watoto, madaktari bingwa wa upasuaji na wengine wengi tumekuja nao katika timu. Ni timu ya madaktari bingwa na bingwa bobezi wanaofika takriban 58 wametia timu hapa Pemba katika kutoa huduma mbalimbali za afya. Kiukweli kabisa katika kambi ya mwaka huu vitu vingi vimeboreshwa, kwanza ikiwemo coverage, watu ambao au timu ya wataalamu ambayo wanaform kambi yenyewe imeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Wataalamu sasa wamekuwa ni wengi zaidi. Kwa mfano katika kambi nyingi tulizofanya hatukuwa na watu wa macho, lakini katika kambi hii tunao wataalamu wa macho, ma-ophthalmologist ambao wapo hapa kwa ajili ya kutoa huduma, kufanya operations za macho na vitu vingine mbalimbali. Lakini pia tumeboresha huduma nyingi sana zinatolewa hapa, dawa sasa zinatolewa kwa wingi na vitu vingine vingi. Lakini pia tofauti na kambi nyingine nyingi, kambi hii ya Pemba inatarajia kufanya operation nyingi zaidi. Tunatarajia mpaka tunaondoka hapa operation zaidi ya 200 zitafanyika hapa katika kada mbalimbali, operation za watoto, operation za mifupa, lakini pia tunatarajia pia operation za wakina mama pamoja na operation nyingine za jumla.
Kuna magonjwa ambayo kwamba kwa Pemba tunashindwa kupatia ufumbuzi, ambayo yanahitaji gharama kubwa sana kuwasafirisha wagonjwa, kuwapeleka Dar es Salaam au kuwapeleka Unguja kwa ajili ya matibabu. Na ukiangalia katika familia zetu za Kipemba, hususan watu wa Pemba ni maskini. Kwa hivyo tunashukuru kwa kupata madaktari kuja hapa kwa kuwasaidia jamaa zetu, kuwasaidia ndugu zetu, kuwasaidia wagonjwa ambao kwamba hawana uwezo wa kuwasafirisha wagonjwa wao kuwapeleka kwenda kutibiwa.
Kwa kweli kambi imesaidia wagonjwa wengi. Takriban jana tulipoanza tu ni siku ya mwanzo, lakini tuliweza kuwafanyia upasuaji wagonjwa 11 na leo tunatarajia kuwa na wagonjwa 12 mpaka 13. Kwa hiyo kila siku zikienda wagonjwa wanajitokeza kwa wingi, lakini bado madaktari tupo wengi wa kutosha. Tunawaomba ndugu zetu wa Pemba, kama bado wagonjwa wapo wanaohitaji kesi za upasuaji wajitokeze kwa wingi. Pia tunawashukuru viongozi wetu wa JAI na Amana kwa kuandaa hii kambi, maana inaibua wagonjwa wengi wenye uhitaji na wengi wanapata afueni, kupunguza gharama za kuyafata matibabu Dar es Salaam na Unguja kiujumla.
Mmoja katika skola wa Kiislamu asema, kheri yoyote inaanza ndogo na kukua, ila shari huanza kubwa ikapungua. Kwa hivyo tumshukuru Allah tabarak wa taala kwa neema hii, na wasia wangu kwanza kwa haya makundi mawili ni wajue kwamba hili wanalolifanya ni ibada. Kwa hivyo waweke nia zao kwa ajili ya kumridhisha Allah tabarak wa taala, Ili wayafikie malengo ya ibada yao kupata malipo makubwa. Na tunajua kwamba Allah tabarak wa taala asema kwamba waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia, mwenye kuwa ni sababu ya roho moja kupata uhai ni kama alohuisha watu wote ulimwenguni. Kwa hivyo ni ibada tukufu, katika ibada bora ni ibada hii ya kutibu watu, ni miongoni mwa ibada tukufu kama vile ibada ya elimu na hii vile vile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairun nasi anfa'uhum linnas, mtu bora ni yule anayenufaisha zaidi watu. Kwa hivyo na wasihi JAI pamoja na Amana kwamba jambo hili wazidi kulihimiza na kulisimamia, kwani ni katika akiba wanazoziweka katika maisha yao ya milele. Lakini pia na wanasihi wagonjwa kwamba naam, ugonjwa ni mtihani, unapokujia unatoka kwa Allah tabarak wa taala. La kwanza ni kufanya subra, la pili kuridhika, lakini la tatu ni kutafuta tiba. Na hii ndio fursa leo. Labda ulikuwa huna nafasi ya kumwona daktari bingwa kutokana na uwezo wako, basi alhamdulillah, Allah ametuletea Amana Bank ikishirikiana na JAI kuweza kuwasaidia wale wanyonge ambao hawawezi kuipata fursa hii waweze kuipata.
Twawashukuruni sana wanajai, twawashukuru sana madaktari, twawashukuru sana binadamu wenzetu kwa kutujalia leo hii kupata matibabu, na toka jana tunahangaika, na twashukuru sana kwa kuja wa wenzetu, binadamu wenzetu kuja kutuhifadhi, wazee, watoto, vijana, sote vile vile tunashukuru. Na toka jana tunahangaika, lakini leo alhamdulillahi rabbil alamin tumepata tiba, twashukuru sana.
Kutoa shukrani zangu kwa hao ambao waliotoa hizi huduma kwa ajili ya watoto, kwa sababu tusha kwenda mwingi hospitali, twenda mkoani tukirudi, twenda mkoani tukirudi, bado huduma hatujapata, na tayari huduma ilikuwa, matatizo yalikuwa yashaanza kuzidi, mtoto analia usiku mchana, hatulali. Kwa hiyo kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikia hii hatua tuliyokushafikia leo.
Tunashukuru sana kukuta kambi ya matibabu katika hospitali ya vitongoji hapa, na kwa kweli inatusaidia. Kama mimi mwenyewe binafsi, huyu mtoto anasumbuka kwa siku nyingi na kuumwa sana, lakini kwa sasa ameshafanyiwa operation, tunashukuru na anaendelea vizuri hadi sasa. Kwa kweli tunawashukuru sana Amana Bank na JAI kwa msaada wao wa matibabu. Hili hatuna la kulishukuru, tuwaombee dua zaidi kwa Mungu ili aweze kuwasaidia zaidi kwa imani yao walionayo kwenye kambi hizi wanazozifanya kwa matibabu ya watoto na mambo mengine.
Wafadhili wanaotufadhili matibabu haya waendelee kutufadhili kwa sababu hali zetu ni duni. Kwa hiyo wasichoke kutufadhili, kwa sababu ni tofauti tunapotoka hapa, tunapopata matibabu hapa na kwenda kwengine.
Kutoka kisiwani Pemba ni mimi Masudi bin Ali wa JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.